Maendeleo oye Mwandoya! Kwa hiyo changamoto hizi, na nataka niwaambie wazazi wangu kwamba nyinyi jimbo la Kisesa mnayo bahati kwa kupata viongozi ambao wanakubali kuwasimamia muda wote, kuhakikisha kwamba hakuna aina ya dhuluma, kuhakikisha kwamba hakuna aina ya uonevu katika maeneo yetu. Hakuna mtu atakayepewa kwa ajili ya kufanya dhuluma kwa wananchi. Tunataka tujenge uchumi wenu. Mazao yenu yakiwa na bei nzuri, mtatajirika. Leo SGR tunaijenga. SGR ile itasaidia kusafirisha mifugo, itasafirisha kusafirisha mazao, bei ya pamba itapanda, bei ya ng'ombe itapanda na bei zingine. Leo tumefanikiwa kwenye mifugo, hakuna muda wa msimu. Iwe kiangazi, iwe masika, bei ya mifugo yetu bei ni kubwa, kwa sababu tuna viwanda vingi vya kuchakata nyama, tuna viwanda vingi vya kuuza nyama, tuna masoko mengi ya kuuza mifugo. CCM oye! Samia oye! Mpina oye! Kwa hiyo ndio niseme kwamba mambo ambayo tunayoendelea nayo ya kuhakikisha kwamba maendeleo mengi yanapatikana na changamoto tunazishughulikia kikamilifu kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana katika jimbo letu. Mwandoya oye! Mwandoya oye! Sasa hapa mheshimiwa alisema kwamba miaka 5 imekwisha na fomu zitaanza kutolewa. Fomu ya ubunge chama, kuanzia chama na baadaye ya serikali. Mnaturuhusu kwenda kuchukua fomu hiyo? Lakini kwa utekelezaji huu wa ilani ya uchaguzi ambao wote mmepongeza, tumefanya vizuri. Wangapi wanasema kwamba sasa kijana akifanya vizuri anastahili kufanywa nini? Akimaliza kupongezwa anastahili kufanya nini? Aendelee, si ndio? Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan afanye nini? Luhaga Joelson Mpina katika nafasi ya ubunge afanye nini? Lakini na diwani wenu wa kata hii afanye nini?
Ushindi,
Na madiwani wengine wote wa jimbo hili la Kisesa wafanye nini? Wangapi wanasema Luhaga Joelson Mpina akachukue fomu, muda ukifika wanyoshe mikono, wanyoshe mikono, wanyoshe mikono, wanyoshe mikono.
ushindi tunauchukua. Ushindi tunauchukua.
Asante sana. Asante sana. Nilikuwa natafuta kibali chenu tu. Nilikuwa natafuta kibali chenu cha kwamba mnanipa tena ridhaa ya kwenda kuchukua nini? Sijaona vizuri. Nataka niione mikono kwa uhakika kwamba wanaotoa ridhaa nikachukue fomu tena. Wanyoshe mikono, wanyoshe mikono.